Kwa hivyo kutoka pale tunaanza vipera vile vya semi na tunaanza na methali. Methali. Wangapi hawajawahi sikia methali? Kila mtu atashasikia shule ya msingi. Kwa hivyo methali ni semi fupi zenye kueleza maarifa yanayotokana na jamii mahususi. Kwa hivyo ni semi fupi fupi za kimapokeo zenye kueleza maarifa yanayotokana na jamii fulani, yaani jamii mahususi. Kwa hivyo muhimu ni kuelewa kuwa ni semi fupi fupi za kimapokeo. Tukisema kimapokeo ina maana kuwa zinapokezanwa, yaani kizazi hiki kinapokezwa na kizazi kile kimefanya nini? Kizee. Kwa mfano wewe utaambiwa methali fulani na nani na nyanyako, si ndio? Vivyo hivyo inapokezana kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Kwa hivyo na ambayo inatokana na jamii mahususi. Kwa hivyo ni semi fupi zenye kueleza maarifa yanayotokana na jamii mahususi. Maana ni nyingi za methali. Uulizwi sana maana za methali, unaweza kuulizwa sifa za methali au umuhimu wake. Na nitakupa mfano wa methali ni fimbo ya mbali haiui nini? Nyoka, si ndio? Kwa hivyo sifa za methali. Methali hutolewa kwa mtindo wa kishairi. Yaani zile kauli zake si za kawaida, si maneno tu. Inatolewa, ukiangalia wakati mwingi inakaa kama jinsi ambavyo inatolewa ni ujumbe wake, ni ujumbe ambao unatumia maneno machache. Kama shairi, ukiangalia lugha yake ni ya mkato. Kwa hivyo hutolewa kwa mtindo wa kishairi. Pili, zina sifa za kishairi. Kwa mfano, ina vipande vyenye mizani inayolingana. Vipande vyake vina mizani inayolingana. Kama vile mizani ni zile silabi au mapigo, si ndio? Katika shairi. Kwa hivyo zina sifa za kishairi. Kwa mfano mizani inayolingana. Ukiangalia methali ushikwapo shikamana. Methali hiyo ina vipande viwili, ushikwapo na ina nini? Shikamana. Kwa hivyo ina mizani ngapi ngapi? Nne nne, si ndio? Haya, ukiangalia aliye juu mgoje chini ni ngapi? Aliye juu ni ngapi hizo? Tano tano, si ni sawa? Haya, vile vile sifa tofauti ya methali ni uchotwa kutoka jamii zinamozaliwa. Yaani ukiangalia yale maudhui, yani yale mambo muhimu yako katika methali hiyo yanatokana, yale mambo muhimu yanatokana na jamii ambayo imezaliwa kutoka. Kwa hivyo uchoto, yani methali zake, yani mambo muhimu ambayo yamezungumziwa, yale maudhui yanatoka jamii zinamozaliwa. Nne, huwa kwa mfano nitakwambia, hata nisikupe, nitakupa hii inafuata. Nne, huwa na muundo wa sehemu mbili. Methali zote huwa na sehemu mbili. Ndio maana wakati mwingi wanakwambia insha ya methali lazima nione pande zote mbili. Lazima aya za kwanza nne nione asiyesikia la mkuu, si ndio? Na aya zingine nne nione kufanya nini? Kuvunjika guu. Aya nne. Mtu unamvunja mguu kwa haya moja? Hapana. Kwa hivyo huwa na muundo wa sehemu mbili. Pilipili usioila ya kuwashiani, pande ni mbili, si ndio? Aliye juu pande ni ngapi? Mbili, si ndio? Methali zote zina kukopa harusi, kulipa, zote zina sehemu mbili. Muundo wake ni huo. Tano, hueleweka na jamii iliyozibuni. Hueleweka na jamii ilizozibuni. Kwa mfano, kikiharibika cha fundi, kikiongoka cha Bwana Swedi.
Inaeleweka tu na jamii ya Waswahili. Kuna methali unajua ya Kikamba? Gani ambayo inaeleweka na Wakamba peke yake? Kuna moja iko hapa, ya kuwa yesa wangathi aka. Ng'ombe akizeeka nundu huliwa na wanawake. Kitu kama hicho. Tuende ingine, uingiliana na tanzu nyingine za fasihi. Uingiliana na tanzu nyingine za fasihi. Na nilikuambia katika ngano na wakati mwingine katika hadithi methali inachopekwa pale ndani, si ndio? Mtu anatumia methali. Aya, tuangalie umuhimu wa methali. Kwanza, methali huongezea utamu wa lugha. Yaani huongezea ladha au urembo wa lugha. Wakati matumizi yake yanavutia, inaonyesha kuwa una ukwasi wa lugha, unaijua, unaifahamu lugha vizuri. Na hata ukisoma ile methali unafurahia, inaongeza ile ladha. Si unasoma tu kitu kikavu kikavu, unaongeza methali. Pili, hufunza maadili. Maadili, mfano wa methali ambayo inafunza maadili ni heshima si utumwa. Tunasema kuadilisha, inafunza maadili kama vile uvumilivu. Mstahimilivu hula nini? Mbivu. Tatu, huelimisha katika sherehe za jandoni. Mambo haya ni mambo ya tohara. Kwa hivyo methali zikitumiwa kule zinaelimisha katika sherehe za jandoni. Methali moja ambayo inaelimisha watu ni abebwaye hujikaza. Kama wewe unasaidiwa, unapaswa kuwa pia unafanya nini? Unajisaidia. Aya, nne, huburudisha zikitolewa katika makundi yanayoshindana. Tukisema sasa makundi mawili tutaanza kutoleana methali. Kwa hivyo inaburudisha, na hii ni njia mojawapo ya kutuliza zile bogo, unatuliza ubogo wako. Na mwisho, ukuza uwezo wa kufikiri ili kupata maana ya ndani. Kwa hivyo unapata ule uwezo wa kufikiria, unapata ile maana ya ndani, ndio ufurahie methali yenyewe. Kwa sababu ukipata methali, mtu anahitajika kufikiri kwa makini, kuangalia ule msamiati ili kupata ile maana ya ndani. Na hayo tu ndiyo.